Kesha la asubuhi, Septemba 9 mwaka 2024. Tuombe. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa zawadi ya uhai ambayo umetukirimia asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Asubuhi ya leo tunakuja kwako tukiwa ni wagonjwa wa kimwili na kiroho. Tunaomba ufanye uponyaji maishani mwetu. Wewe uliye tabibu mkuu, ukamponye kila mmoja anayeamini asubuhi ya leo. Na zaidi sana ukatufanye kuwa mibaraka kwa wengine. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema jua au vivuli, imejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Moja ya hatari kuu inayowakumba watu wa Mungu leo ni ile ya kushirikiana na wasiomcha Mungu, hasa katika kuungana katika ndoa na makafiri. Mamia wamemkana Kristo na mbingu kwa sababu ya kuoa watu ambao hawajaongoka. Furaha na ustawi wa maisha ya ndoa hutegemea umoja wa wahusika. Nia ya kimwili inawezaje kupatana na akili ambayo imeunganishwa na nia ya Kristo? Kuna tofauti ya kudumu ya ladha, ya mwelekeo na ya kusudi. Isipokuwa muumini kwa kushikamana kwake vizuri na kanuni, atawashinda wasiotubu. Kama ilivyo kawaida zaidi, atavunjika moyo na kuachana na kanuni zake za kidini kwa ajili ya ushirika duni wa yule ambaye hana uhusiano na mbingu. Wale ambao wanaukiri ukweli huyakanyaga mapenzi ya Mungu katika kuoana na wasioamini. Wanapoteza fadhili zake na kuifanya kazi ya kutubu kwa uchungu. Wasioamini wanaweza kuwa na tabia bora kabisa ya maadili, lakini ukweli kwamba binti au kijana hajaitikia madai ya Mungu na amepuuza wokovu mkuu wa namna hii ni sababu tosha kwa nini muungano huo haufai kukamilishwa. Kuhusiana na Sulemani, kumbukumbu iliyovuviwa inasema, wake zake wakaugeuza moyo wake ufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na ile aya 4. Hebu kumbukumbu ya kuhuzunisha ya ukengeufu wa Sulemani ionye kila nafsi kuepuka mporomoko huo huo. Ikiwa wanaume na wanawake wana mazoea ya kuomba mara mbili kwa siku kabla ya kufikiria kufunga ndoa, wanapaswa kuomba mara 4 kwa siku wakati hatua kama hiyo inapotazamiwa. Ndoa ni kitu ambacho kitahatarisha na kuathiri maisha yako katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Isipokuwa kama unataka kuwa na nyumba ambayo vivuli haviondoki kamwe, usijiunge na mtu ambaye ni adui wa Mungu. Hii ni Septemba 9 na mada inasema jua au vivuli. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.